Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, ndugu yenu hapa Ustaz Kundian At-Turiyu, nimerudi tena kwa kishindo kikubwa kabisa na nimekujia kwa elimu ya lugha ya Kiarabu. Hivyo nakuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu utajifunza mengi sana lugha ya Kiarabu, utajifunza masuala ya dua na mambo mengine mengi zaidi, kama ambavyo umekuwa ukijifunza mengi katika chaneli yetu hii. Moja kwa moja leo twende tukajifunze lugha ya Kiarabu. Lakini tunamtaka mwanafunzi gani? Hapa tunawataka wanafunzi wa sampuli mbili. Kwa kuwa tunaanza, tunamtaka mwanafunzi anayeanza kabisa kabisa. Lakini pili, tunamtaka mwanafunzi ambaye tayari alikwisha anza, amekwisha anza kujua jua. Hawa ndio wanafunzi ambao tunawahitaji. Nataka nikutoe mashaka msikilizaji pamoja na mtazamaji ya kwamba kusoma Kiarabu sio lazima uwe unajua kusoma. Yaani kujifunza kuongea Kiarabu sio lazima uwe unajua kusoma Kiarabu na kuandika Kiarabu. Hicho tuelewane. Lugha ya Kiarabu ni kama lugha zingine, Kiingereza, Kifaransa, Kichina. Japokuwa yenyewe ni lugha iliyobarikiwa kwa sababu ni lugha ambayo imekuja na Qur'ani. Qur'ani imekuja kwa Kiarabu. Mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu, naye ni mtume ambaye alikuwa ni Mwarabu na akitamka lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni lugha yenye baraka kubwa. Sasa moja kwa moja hebu twende tukajifunze. Kama jinsi nilivyosema, Kiarabu sio lazima uwe unajua kukiandika, ujue na kukisoma, basi ndio unaweza kuongea Kiarabu. Nataka nikutoe hofu na nikwambie kitu ambacho kitakupa moyo ya kwamba mpaka sasa tuna watu wengi sana katika dunia wanaojua kusoma Kiarabu na kukiandika, lakini hawajui kuzungumza Kiarabu. Na kama watazungumza, basi huzungumza kile cha kubabaisha babaisha, cha kuungaunga, sio kile kinachostahiki. Kwa hiyo usife moyo, usikate tamaa. Hata wewe usiojua kusoma Kiarabu na kuandika Kiarabu, unaweza siku moja ukaongea Kiarabu. Twende tuingie katika darasa letu, halafu ndipo utajua kwa nini nakwambia unaweza ukaongea Kiarabu hata kama hujui kukisoma na kukiandika. Nikikusomesha hili darasa, kwa hakika utaamini kumbe na wewe unaweza ukajua Kiarabu kwa kukiongea. Moja kwa moja twende katika darasa letu. Hapa tuna vitu vitatu. Mbele yetu tuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunakiona ni nyumba, kitu cha pili tunakiona ni msikiti, na cha tatu tunakiona ni mlango ambao upo wazi. Kiranja wa somo letu katika siku hii ya leo anaitwa hadha. Hadha ndiyo kiranja wa somo letu katika siku hii ya leo. Sasa basi, nini maana ya hadha? Hili neno hadha lina maana hiki au huu au hichi, ndiyo maana ya hadha. Sasa kwa sababu mbele yetu kuna vitu, ndio maana tumeweka neno hadha ili kuweza kuviashiria, kwa sababu hili ni jina la ishara, linaashiria kitu fulani. Sasa mpaka hapo umekwisha jua kumbe ukisema hadha unaashiria kitu. Ukisikia mtu kasema hadha, basi unasubiria kuona kinachofuata ni tamko gani.
Sasa leo tunasema hadha, hiki au hii. Sasa kwa sababu mbele yetu tuna nyumba, tuna msikiti, tuna mlango, leo tunakwenda kuvitaja vitu ambavyo vipo mbele yetu, tuvijue kwa Kiarabu na tujue kuvitamka kwa Kiarabu. Mbele yetu tuna nyumba. Ili kusema hii ni nyumba, tutalichukua lile neno hadha, alafu mbele yake tutaweka nyumba. Hivyo tutasema hadha baitun, hii ni nyumba. Hapo unakuwa umejifunza vitu viwili. Kitu cha kwanza neno hadha, hii. Kitu cha pili nyumba, kumbe kwa Kiarabu inaitwa baitu. Kwa hiyo hapo ushajua kumbe nyumba inaitwa bait. Kwa hiyo popote pale nikisikia mtu anazungumzia habari ya baitu, bait, basi nitajua huyu anaikusudia nyumba. Kwa hiyo kuna kitu kimekwisha kaa kichwani kwako. Hadha baitu, hadha baitun, hii ni nyumba. Haya, tunakwenda kitu kingine, tunasema hadha masjidun, huu ni msikiti. Msikiti ni kitu maarufu sana ambapo kila mtu hata asiyokuwa Muislamu ukimwambia neno masjid ashakuelewa masjid maana yake ni msikiti. Ni kitu ambacho kipo wazi sana. Yaani Kiarabu hichi kama unakifanyisha mtihani watu wapate maksi 100 kwa kujua kwamba masjidi maana yake ni nini, basi watafaulu watu wote, na atakayefeli basi huyu mtu ana matatizo, hata motoni anakwenda huyu, sababu huwezi ukafeli katika swala la msikiti. Kwa hiyo hadha masjidun, huu ni msikiti. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa, ndio maana nikasema hata kufeli huwezi. Otherwise pengine labda unaweza kufeli kwenye kanisa, kwa sababu kanisa, neno kanisa na jina la Kiingereza viko mbali. Ukisema hili ni kanisa, alafu mwingine atasema hii church, hapo kidogo unaweza ukatafuta nini maana ya church mpaka kuja kujua kanisa, angalau huo umekwisha pitia pitia kidogo. Lakini msikiti neno liko wazi kabisa. Ukisema masjidun, kila mtu atakwambia neno hilo ni msikiti. Kwa hiyo hadha masjidun, huu ni msikiti. Kisha tunakwenda mbele, hadha babun, hadha babun, huu ni mlango. Vitu vitatu tayari tumekwisha jifunza. Sasa mpaka hapo tayari utakuwa umekwisha jua mtu akikwambia nyumba inaitwaje kwa Kiarabu, utamwambia inaitwa baitun. Tayari umekwisha jifunza kitu. Msikiti unaitwaje kwa Kiarabu, utamwambia masjidun. Tayari umekwisha jifunza kitu. Je, mlango unaitwaje kwa Kiarabu? Utamwambia unaitwa babun. Tayari umekwisha jifunza kitu. Sasa ukiwa nyumbani kwako, hebu fanya mazoezi, hebu sema, mwambie rafiki yako, hem, twende masjidi bwana. Tamka kwa Kiarabu ili uendelee kuelewa vizuri. Au mwambie naiona baiti yangu nzuri sana. Yani unaitamka lile neno kwa Kiarabu kidogo ili ulizoee. Atakwambia unamaanisha nini kusema bait? Utamwambia nyumba. Ah, kumbe eh. Au wewe hiyo babu, embu naomba iwe imefungwa, kumbe unamaanisha mlango. Kwa hiyo tayari ushajua, kumbe hata mtu akikuuliza leo mlango unaitwa nini, utamwambia babu. Nyumba inaitwaje, utamwambia baitun. Msikiti unaitwaje, utamwambia masjidun. Swali na kuuliza, je, hapo kunahitaji mpaka ujifunze kusoma Kiarabu? Je, hapo kunahitaji mpaka ujifunze kuandika Kiarabu? Si ni kukariri tu kichwani kwamba masjid, msikiti unaitwa masjid, nyumba inaitwa bait, mlango unaitwa babu. Tayari jambo limekwisha. Nafikiri mpaka hapo tunaelewana vizuri. Tunakwenda mbele.
Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Naomba na wewe uwe unatamka baada yangu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Naomba na wewe utamke baada ya kutamka mimi. Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Naomba na wewe utamke baada yangu. Moja kwa moja umekusha jifunza kitu kwamba kumbe nikitaka kusema kitabu kwa lugha ya Kiarabu ni hivyo hivyo kitabu tu. Kiswahili kimechukua maneno mengi sana kwenye Kiarabu. Kumbe nikitaka kusema kalamu kwa Kiarabu ni hivyo hivyo nitasema kalamu. Vile vile kumbe nikitaka kusema funguo kwa Kiarabu inakuwa ni miftahu. Kwa hiyo hapo cha kukariri sana katika masomo haya matatu, katika vitu hivi vitatu ni ufunguo, kwa sababu wenyewe ndio jina lake limejificha kidogo. Lakini kalam ndio kalamu hiyo hiyo, kitabu ndio kitabu hicho hicho kwa Kiswahili. Kwa hiyo hapo hupati shida na wala hupati dhiki, na kuna kitu kikubwa sana kimeingia kichwani kwako. Kikubwa zaidi ni kikariri sana, yaweke kichwani sana, haya yatakusaidia vizuri uko mbele kwenye uzungumzaji wa lugha ya Kiarabu. Tunazungumza Kiarabu, tunajifunza Kiarabu chepesi kabisa, kwa njia nyepesi sana. Tunakwenda kitu kingine, tunasema hadha maktabun. Hapa tunaiona kuna meza iliyokaa katika mfumo wa kiofisi. Jumla hii tutaiita ni ofisi. Kwa hiyo hadha maktabu, hii ni ofisi. Rudia na mimi, na wewe baada ya kutamka mimi neno hili. Mbele yake tutasema hadha sarirun, hichi ni kitanda. Na kweli tunakiona kitanda kinaitwaje? Hadha sarirun. Sarirun, sema neno sarirun. Kwa ukisikia hadha sarirun, maanake hiki ni kitanda. Hembu nawe tamka maneno hayo, rudia rudia, sema sarirun, kitanda, sarirun, kitanda, sarirun. Unarudia mara nyingi mpaka linakukaa kichwani. Kadhalika tunasema hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hebu rudia mara kwa mara, sema hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Rudia mara nyingi ili upate kuhifadhi kichwani. Baada ya hapo ushajua, kumbe ofisi inaitwa maktaba. Sasa siku yoyote ukiwa unaenda zako ofisini kwako utamwambia bwana, naelekea zangu maktaba bwana. Kumbe unaenda zako ofisini. Maktaba ya hapa inamaanisha ni ofisi ambaye ile imewekwa meza na kalamu, kama vile ofisi ya serikali ya mtaa na mambo kadha wa kadha, na ofisi zingine mfano wa hizo. Lakini kumbe nikitaka kupanda kitandani, unaweza ukamwambia mkeo au mumeo, bwana, niko katika sarir. Sarir nini? Kitanda. Au ukamwambia mtoto, niletee hiyo kurusiyu. Kurusiyu ni nini? Kurusiyu ni kiti. Kwa mpaka sasa umekusha jifunza kwamba kumbe ofisi inaitwa maktabun, kumbe kitanda kinaitwa sarirun, kumbe kiti kinaitwa kurusiyu. Tayari kuna kitu kimeingia kwenye mwili wako na akilini mwako. Kitu kingine tunakwenda kujifunza sasa tamrin nini, tunaenda kujifunza maswali. Swali letu linasema ma hadha, ni nini hiki ambako kipo mbele yako unachokiona? Sasa wewe unatakiwa utazame ninachokiona mbele ni kitu gani. Ala, mbele naona nyumba, basi utasema hadha baitun, hii ni nyumba. Ndio pale mwanzo tuliposema hadha baitun, hadha qalamun, hadha masjidun. Kwa hiyo utaangalia ma hadha, huyu kauliza ni nini hiki, we utajibu hadha baitun, hii ni nyumba. Lakini akawa kama hajakusikia vizuri, akauliza ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Yani unapotaka kusema je, Unatanguliza neno alif a, alafu ndio hadha. Ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Basi na wewe utasema naam, hadha baitun, ndiyo, hii ni nyumba. Sasa hebu yasome haya maswali na majibu yake, halafu yakariri mara kwa mara. Hapa unachokwenda kujifunza kupitia haya maswali na majibu ni namna ya kumuuliza mtu swali na namna ya kujibu swali pale ambapo unapokuwa umeulizwa. Hapo sasa kuna kitu tena kikubwa umeshakipata ambacho ukikifanyia kazi, wallahi itakuwa ni msingi mzuri sana wa wewe kujua lugha ya Kiarabu. Kisha baada ya hapo tunakwenda kitu kingine. Kitu kingine tunakutana na swali hili, tunasema ma hadha, ni nini hii? Unachoangalia mbele, nimeulizwa hii ni nini? Wewe utajibu kwa kutazama hii ni nini. Kisha umekwisha kiona hichi ni kitu gani, umeshajua hiki ni nini, basi utasema hadha kamisu, hili ni shati. Ukisikia kamisu maana yake ni shati, sio kanzu. Kuna watu kamisu wanasema kanzu. Utasikia bana, hii ndio kamisu yangu hii. Hapana, kamisu ni shati, lakini sio vibaya kama kanzu ukiita kamisu pia inaswihi, haina shida, lakini msingi wake kamili ni shati, ndio kamisu. Kwa hiyo ma hadha ni nini hii? Utasema hadha kamisu, hili ni shati. Haya, swali lingine, ahadha sariru, yani mbele yake kakuwekea kifaa, alafu kifaa hicho anakuuliza je, ahadha sariru, hichi ni kitanda? We unakitazama vizuri, je, huyu ananiuliza hichi ni kitanda, ni kweli hiki ni kitanda kama alivyouliza? Ukaangalia ukaona la, hichi sio kitanda, hiki mbona ni kiti, huyu bwana anataka kunichanganya. Unachotakiwa kujibu ni kusema kwamba la, hadha kurusiyu, hapana, hichi sio kitanda, maana yake hiki ni kiti. Hapo tena kuna kitu umejifunza, kumbe ninapotaka kukataa natakiwa niseme la. Mwanzo pale ulisema naam, kujibu kwamba ndiyo, hii ni nyumba, lakini hapa sasa unakataa kwamba hiki sio kitanda, bali hiki ni kiti. Utasema la, hadha kursiyu, hapana, hiki ni kiti. Swali lingine tena unaulizwa, ahadha miftahu, huu ni ufunguo? Lakini ukiangalia mbele, hii mbona sio funguo? Na unajua kabisa hichi sio funguo. Hii ni nini? Unaona hii ni kalamu. Huyu jamaa kataka kujua hii ni funguo. Majibu yako yanatakiwa yaseme la, hapana, hii sio funguo. Maanake ukisema la, umekataa. Lakini jibu lake unatakiwa useme sasa baada ya kukataa, hicho ni nini? Ndio utasema hadha qalamu, hadha qalamun, hii ni kalamu. Rudia maneno hayo baada yangu na uyakariri vizuri kabisa, uyahifadhi. Kitu kingine tutasema ma hadha, ili ni swali direct limekuja. Ma hadha, unaulizwa hiki ni nini? Utasema hadha najmu, hii ni nyota. Haya, kingine unaambiwa tena maha. Tunarudi sasa hapa, tumekusha jifunza vitu vingi sana ambavyo vitu hivi tunatakiwa tuviweke kichwani mwetu.
Virudie mara nyingi sana ili vikukae kichwani. Kisha ukishaviweka kichwani vyote kwa pamoja, sasa rudi jibu maswali haya ambayo tunakwenda kumaliza nayo. Maswali haya yanasema ma hadha, alafu mbele wamekuwekea picha, yani ni nini hiki? Sasa wewe unatakiwa useme kama ni hadha kurusiyu au hadha baitun au hadha sarirun au hadha miftahu. Yani utasema mwenyewe sasa kama hichi ni kitanda, hiki ni kiti, ama huu ni funguo, ama ni kitu gani, utasema. Kwa hiyo naomba kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kutoa majibu ya hichi tulichokiuliza, atoe majibu bila kurudi nyuma kwenda kuangalia nilisoma kitu gani kitu kama hichi. Na ukiona utoaji wako wa majibu ni mpaka urudi nyuma kwenda kuhakiki, basi wewe bado haujasoma na bado haujahifadhi na bado haujaelewa. Rudi tena usome haya maneno ya nyuma mpaka uyaelewe, alafu ukienda pale uwe unajaza moja kwa moja bila kuangalia, yawe yanatoka kichwani mwako. Na nitakuomba haya mambo uyajaze unitumie kwenye comment. Maswali haya ninayokuuliza yajaze kwenye comment, ili mradi uendelee kujifunza zaidi na zaidi, na mimi nitakusawazisha kupitia katika comment insha Allah. Lakini pia vile vile haya ndiyo maswali ambayo nakuuliza, lakini uyajibu kwa yakini, itoke katika moyo wako. Usijibu tu ili nionekane nimepatia yote, hapana. Kwa sababu eti uende urudi nyuma uchungulie hichi ni kitu gani, alafu uje ujaze kwenye comment. Hiyo utakuwa hausomi, bali utakuwa unajidanganya mwenyewe, unaidanganya nafsi yako. Sasa hatupo kudanganyana, tupo kwenye kusomeshana. Swali linauliza ma hadha, hiki ni nini hichi unachokiona? Sasa weka jibu. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, ma hadha, hiki ni nini unakiona wewe? Weka jibu. Swali la tatu, ma hadha, hiki ni nini unakiona hichi hapa? Tuwekee jibu. Swali la nne linauliza ma hadha, tayari unakiona kilichoko mbele yako, tuwekee jibu. Swali la tano linauliza ma hadha, tayari unakiona kilichokuwa mbele yako, tunataka jibu. Swali la sita, ma hadha, hiki ni nini? Tayari unakiona kilichokuwa mbele yako, tunataka jibu. Swali la saba, ma hadha, no. Swali la saba limekubainishia ahadha baitu, je, hii ni nyumba? Limekuuliza kabisa kwa kutamka ahadha baitu, je, hii ni nyumba? Sasa wewe kama unaamini hii ni nyumba utasema naam, hadha baitu. Lakini kama unaamini hii si nyumba utasema la, manake haya yote tumeyasoma nyuma. Utasema la, hapana. Alafu utatamka lile jibu ambalo unaolijua wewe, labda hadha kursiyu, hii ni kiti, au hadha sarirun, au huu ni kichi ni kitanda, au hadha masjidun, au huu ni msikiti, lakini kwa kuanza na neno la, kukataa kile kilichotajwa mwanzo na muuliza swali. Kingine ameuliza ahadha miftahu, je, huu ni ufunguo? Ukiangalia mbele yako unaona huu ni ufunguo, basi sema naam, hadha miftahu. Ukiona mbele yako si funguo hii, basi sema la, hapana. Alafu utajibu sasa hadha, utajibu kile ambacho kinachokusudiwa kutajwa. Mimi sikutajii kwa sababu umekwisha soma. Akauliza hadha kamisu, je, hili ni shati? Ikiwa kweli ni shati utasema naam, hadha kamisu, ndiyo hili ni shati. Ikiwa sio shati utasema la, alafu utasema hadha, utataja kile kinachotakiwa kutajwa.